Kwa nini umekuja kwenye tumbo lake? Kwa nini umekuja kuchukua mimba yake? Wewe ni mwanaume mwanamke?
Sitaki kujua.
Sitaki kujua. Una muda gani? Mko wangapi kwanza mliotumwa kunywa damu yake? Mko wangapi? Mko wangapi?
Kwanza unajua tumepitia wapi?
Umepitia wapi kwanza? Semeni. Umepitia wapi?
Tumemlisha nyama ya konokono.
Mmemlisha nyama ya konokono kwenye ndoto.
Ndio.
Umeona?
Akaanza kuumwa tumbo.
Ndio akaanza kuuma tumbo. Unaona nimefundisha habari ya ndoto, unaota ndoto kumbe mashetani au wachawi, ukiota unalishwa chochote kwenye ndoto au unafanya vikao unaongea na mtu ambaye ni wachawi, elewa kwamba kuna kitu kinatafutwa kuibiwa ndani yako. Niliwahi kusema siku moja dada moja aliota akiwa na mimba ya miezi 9. Aliota kuna bibi alikuwa anambonyeza bonyeza tumbo, na aliponyanyuka akaota kwenye ndoto damu akalishwa juice, juice ikapita mpaka inatokea huku. Ananyanyuka ndio mtoto anatoka. Hii ni hatari, wachawi sasa hivi wanafanya kazi kubwa sana. Unaona eh? Unaona? Huyu dada alikuja hapa, wachawi nao walikuwa wanabonyeza bonyeza tumbo, kuamka naye akaanza kuona damu. Dada huyu. Napenda kutolea mfano mama. Kwanza kuna roho fulani, kuna maadui wameshatua katika ulimwengu wa roho kwenye anga yako, kwa sababu wameshajua kuna vita inafanyika ya kukombolewa kwako. Unaona? Alikuja hapa alikuwa na mimba tayari, nao wachawi wanaanza kunyonya mimba yake. Unaona eh? Na nilipofanya maombi wachawi wakaachia mimba yake. Naelewa kwenye ibada kuna maripota ambaye ninachozungumza wanapeleka kwenye ngome za wachawi, lakini leo nawaunguza vinywa vyao, havitafanikiwa kwa lolote. Sema amen. Gusa mkono wangu, kuna kitu nimekiona, siongei tena. Shika tu. Baba, moto utamzunguka dada huyu, atakuwa mtumishi wako usiku na mchana. Roho ya Freemason itakuweza. Shika tena kitovu chako. Watakuweza in the mighty name of Jesus. Okay. Shika kitovu chake. Kwa nini mmekuja kwa njia ya konokono? Mmemlisha konokono. Mmemlisha konokono. Mimi nimekosa nini? Mimi nimekosa nini? Nimekosa nini? Angalia sikupige teke mama, kwa makini. Kwa makini. Hapa tu angalia kama mtu kadogo. Nikitoa hilo ukimwambia shika unashika mwenyewe, lakini kwa sababu kuna nguvu ndani, hata wanaume kadhaa hamwezi kumshika. Sababu sio yeye. Hapa sio yeye. Hapa kuna mtu amekaa ndani ya mtu. Mmoja aseme leo tunachomoa roho za mateso ndani ya watu. Niachie unabii leo. Mseme mke wako anaendeleaje? Okay. Sawa. Ngoja nimalize hii. Shika tena kitovu chake. Unajua unanipotezea time? Haya. Nimesha change. Umetumia konokono na njia gani tena? Njia gani tena umetumia? Na hesabu mpaka 7. 1, 2, 3. Utaacha mimba yake? Utaacha kunywa damu yake? Umekuja kwa sura ya nini? Umekuja kwa sura ya mbwa, kwa sura ya nyoka, kwa sura gani umekutokea kwenye ndoto? Nafunga mlango huo mliopitia kwa jina la Yesu. Nisikie cha pete. Huyu lazima atazaa na atadumu kwenye hiyo ndoa.
Hivi wewe? Mbona unifuatilia sana?
Na kwa fuatilia unanijua? Unanijua? Unanifahamu mimi? Unanifahamu mimi? Na kufuatilia maana nataka huyu atoke. Anaitwa nani huyu? Jina lake kamili? Anaitwa Ana. Unamfahamu? Haya, Ana nakuita mahali walikokuweka na uzao wako. Ana nakuita, wachie tumbo lako la uzazi. 4. Unaona moto huo? Utaweza moto huo? Utaweza moto huo? Utaweza moto huo? Mama, leta mkono wako. Gusa mkono wangu, peleka kwenye kitofu chake na waua. Haya, ewe pepo la konokono. Haya, kufa. Teketea kwenye, shika kitu. Anajua, anajua. Haya, unaona moto? Utaweza huo moto? Come out! Malaika wanapita na fire. Leta tena huo mkono. Leta tena huo mkono. Atakufa taratibu. Kifo cha mende unakufa. 5. Haya, achia damu yake. Leta tena huo mkono. Leta tena huo mkono. 6. Peleka chini ya kitofu. Haya. Unaona huo moto? Utaweza huo moto? Kifo kinakuja. Peleka kwenye kiuno chake. Peleka kwenye kiuno. Haya, kamba mliofungia kiunoni kumtoa mtoto wake. Na kata hiyo kamba ya mauti. Leta mkono. Nikisema 7 fire. Jiweka chini ya kitofu. Haya, malaika leteni kiumbe hiki kinachoharibiwa tumboni. 6. 7. Naamuru Vipimo vikalete majibu sahihi. Na kwanza leo naingiza nguvu ya Mungu ndani ya kurekebisha vitu. Funguka. Free. Amen. Acha. Kuvuka mwaka.